Wameuliwa wengi kule Eldoret, kwake kwenyewe Eldoret. Mnakumbuka yule mzee alisemanga walikulwa na wakakulwa, na akasema Ruto alikuwa mwizi wa pencil kwa shule. Huyo mzee ndio first round jana alinipigia akaniambia kule Eldoret vijana wameuliwa wengi, unatolewa kwa nyumba unapigwa, unauliwa, unatolewa unagongwa, hakuna mambo ya kamera. Hii serikali ni serikali ya udikteta, hata ukiongea unafinywa, ukiongea unafinywa. Wale vijana mnaona Eldoret maandamano haikuwa maandamano ya pili. Wewe unajua vijana walipigwa kipigo ya kiwango gani? Mpaka Oscar Sudi akanunua goons na mliwaona na mipini kwa social media. Askari gani anatembea na mpini? Walikuwa na marungu, kumaanisha ya kwamba walikuwa wameamua kama mbaya ni mbaya, na walipiga watu wengi. Mr. Speaker, ndugu yangu amekuwa hapa akasema ya kwamba ati tutaingia kwa mtego yenye sijui, yenye hatujui. Maandamano haikuwa nini peke yake venye anasema kule Mount Kenya. Maandamano ilikuwa Kenya mzima, Mombasa, Western, kwa Ruto, kwa Raila kwenyewe, kwangu Western, yani sema Kenya mzima wamekasirika na uongozi ya William Samoei Ruto.
Wako?
Eh?
Wako?
Western, Kakamega County.
Wako?
Wow, Kakamega ni kwako.
Kwani si ni kwetu? Mimi natoka huko.
Nuru, Nuru, malizia umoja.
Mimi sitoki.
Nuru, endelea.
Mr. Speaker, mimi sitoki Nyanza.
Endelea hao.
So Mr. Speaker, nataka niambie Baba Raila Odinga, kwa sababu ya heshima yake ya hii Kenya, ametupigania multiparty ikakuja, ametupigania mambo ya katiba ikakuja. Tafadhali baba, wewe fanya hivi, kaa kando kidogo, wacha hii kiwanja ikuwe kubwa kwa vijana wa Gen Z. Kaa kando, wafundishe huyu jamaa kichwa ngumu tabia, kwa sababu yeye anasemanga walichukua serikali. Tunataka Gen Z wamwambie ya kwamba serikali sio yako, serikali ni yetu. Nikimalizia Speaker, mambo ya IEBC. Mr. Speaker, venye ndugu yangu amesema hapa, hiyo ofisi hatutaki kuona mtu wa 50 years and above. Hatutaki. Tunataka 30 kurudi chini. 30 ni Gen Z. Na tukipata mtu kwa hiyo ofisi wa miaka 50, kura itapigwa.
Haitaendelea.
Ama akiwa mtu wa miaka 50, nakubaliana na mtu mmoja Mr. Speaker, hii Kenya akuwe Mr. Chairman wa IEBC, Maraga Mkisii peke yake. Maraga akipewa hiyo kazi atasimama na Wakenya, kwa sababu tulimuona wakati wa Moi alisimama na Wakenya mpaka akaambia Raila na Uhuru rudi kwa kiwanja. So tunataka kama uko na 50, Maraga peke yake akuwe kwa hiyo ofisi, na kama sio Maraga, Matiang'i, na kama sio Matiang'i tusipate mzee kwa hiyo ofisi. Kama wewe ni mzee na uko na miaka 50 na bado unafanya kazi, saa hii Gen Z tu wako na plan, wanakuja na kung'oa kwa ofisi, wanakuweka nje. Kesho ukirudi wanakuja wanapotea na makende yako. Naongea hivyo kwa sababu gani? Na msikuja kunishika juu yule mbunge munini Mworia alisema angekuwa president angeua watu wengi sana. Farah Maalim, na hata hajashikwa. Very stupid mbunge.
Very, very useless.
Very idiot.
Very useless.
Wewe ni mjinga sana wewe mbunge Farah Maalim. Kumbafu wewe. MAKENDE YA PUSI wewe.
Umepata? Those requirements umepata? Alafu mniambie mtu wa 50 na hizo requirements.
Ruto ataenda na katiba.
Asante sana Mr. Speaker. Umosi Jakababa 1 hour. Mimi pia nitaenda kwa haraka haraka. Mpaka sasa venye naongea saa hii bado nimepigwa na butwaa. Bado niko kwa ndoto. Sijaamini vitu jana bado mimi kwa Umosi.
Bado niko kwa ndoto. Nimekuwa nyumbani, nilikuwa kwa gari, kuingia tu kwa simu hivi, nikakutana na Ruto akabeba Raila. Nasikia tu oh zambe. Sijui hiyo zambe inamaanisha nini. Raila amevaa nguo ya UDA na Ruto amebeba. Nasikia tu oh zambe, sijui hiyo zambe ni nini. Honorable Raila Amolo Odinga, baba, umetuangusha zaidi. Kama ni mbaya ni mbaya, wacha tuongee ukweli. Tulikuwa tumekusema 100%, imerudi mpaka 10. Tumekasirika bwana. Tumeshikwa, tumewekwa ndani juu ya kusema ukweli. Ruto amenyanyasa Wakenya, Wakenya wanaumia. Ati bado baba Raila Odinga anakuwa na Ruto. Ya kazi gani? Muta dialogue, hatutaki dialogue sisi. Baba, hatutaki dialogue. Ruto aliiba kura yako. Wakasema si uchawi, ni maombi. Na mimi najua Raila ako Bondo. Wanasema wewe ni mwenda wazimu. Imekuwa kwani umepona tena? Baba umepona, Ruto akuita umepona. Alisema uko Bondo, wasema umepelekwa Bondo. Wewe ni mwenda wazimu. Umepona. Sasa umepona. Hadi kama Wakenya wakiumia waite Raila Amolo Odinga. Kwani baba ni tu ya kucheza nayo? Baba Raila Amolo Odinga, baba kaa kando. Baba kaa kando. Hii sasa imezidi bwana, imezidi bwana. Wakenya wanaumia. Watoto waende shuleni. Bei ya kila kitu imeongezeka, mpaka bei ya chumvi ilikuwa ongezeka Kenya. Hatunaambia ni dialogue. Dialogue gani? Dialogue gani? Ulikuja kutuambia ati oh, sisi kama mimi kama Raila Amolo Odinga watu wangu nataka kwenda kukutana na William Samoei Ruto. Unafikiria wale wabunge wenye walitoka mapema wakaenda UDA wanacheka aje sasa hivi? Wanacheka, wamefurahi. Wakina Lisu Vyambo, wakina Gideon Ochanda wanasema tulijua atakuja, tulijua tu atakuja. Na nikijua ukweli. Wakina Jalango mahali wanafurahia. Wanasema oh, tulijua atakuja tukaenda mbele yake. Ni kitu ya aibu baba. Tunakuheshimu. Mahali umeenda baba tunakuambia. Mimi mama yangu alinizaa, mama yangu ni wa Kwenyu. Mama yangu ni wa Bondo. Nilizaliwa siku moja. Kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni lazima. Najua mimi nitakufa. Raila atakufa. Ruto atakufa times 10. Gachagua atakufa. Kila mtu ni sanduku hapa. Kila mtu atakufa. Wakenya wanaumia. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaamka asubuhi na bag, unaenda kutafuta kazi. Lalo na kila siku. Lalo nafikiria umeenda kazi, kumbe unaenda kutafuta. Na unaamka kila siku unaenda na bag. Anafikiria unaenda kazi, kumbe hakuna, unaenda kutafuta kazi na kazi yenyewe hakuna. Ukirudi ukifika town, kanjo sell. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli, kama mbaya ni mbaya. Raila Amolo Odinga, baba, umetuangusha bwana. Tumeita UDA mara ngapi? Hatuendi. Hatuwezi. Ruto aliona Musalia Mudavadi akapewa tangu la kama sauce. Na nimeshangaa Raila Odinga anatumia we. We ni wakina nani? We. We ni nani? We. We. We we we. But at we. We. Which we? We gani? We gani? Wakenya wanateseka. Watu wamesoma Kenya, wako kwa mjengo. Wenye hawajasoma ndio wako kazini.
Oscar Sudi ananunua gazeti kuangalia venye Raila amefanya
Kwa serikali ya William Samoei, kwa serikali ya UDA, watu wa class 8 wote ndio wako ofisi.
na hajasoma.
Na mimi nilikuwa nasema maGen Z, hii laana maGen Z. MaGen Z wenye wako hapa, maGen Z.
Tuko.
Ukiona mtu wa 50 years ako kwa maandamano, usimfukuze. Unaweza kuwa na miaka mingi, lakini akili yako ni ya Gen Z. So Gen Z, ukiniona mimi mmoja akao niko maandamano, usinifukuze.
Mnamweka mbele.
Akili yangu ndio iko kwenye, lakini miaka ni mingi, lakini akili yangu iko kwa Gen Z. Sisi wote sasa tunaenda kwa Gen Z, kila mtu. Kila mtu ako Gen Z.
Karibu. Karibu.
Nakaribishwa.
Usione mtu amekuja, sio mtu anatoka sio kupenda kwake bwana. Ni mateso anapitia. Angalia miaka. Angalia vitu anapitia. Hata tukiongea watu tunaletewa Subaru. Leteni mpaka 10. Na tumekubali kukufa. Tumekubali everything. So ma Gen Z, salimieni kila mtu. Ukitaka kila mtu, salimia yeye. Salimia yeye. Na mungozi zaidi. Sisikiage lugha mnaongea, lakini raundi nitajifunza hata mimi tu. Wakenya sio wajinga. Hata Raila Odinga anaitwa. Ikiwa mbaya anaitwa. Ikiwa mzee haumuiti. Baba, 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 baba.
Kiwa mzuri ni mchawi, kiwa mzuri ni mchawi.
Agwambo. Agwambo. Umepona lini? Ndio unaitwa. Walikutuzi. Gari yake ikapigwa risasi 7. Unasahau haraka aje? Ni mtoto mmoja.
Ukimalizia.
Risasi 7 kwa gari yako. Bado unakaa karibu na yeye. Chunga. Baba chunga. Ati Ruto akuite. Gachagua. Ruto uko katikati, risasi 7 unasahau. Baba Raila. So wacha Gen Z afanye kazi yao. Mimi nimekuwa nyumbani mpaka mtoto wangu wa 5 years ananiambia, unajua baba, mimi ni Gen Z. Nikamwambia haya, hata mimi ni Gen Z. Tukutane maandamano. Sio kupenda kwao. Ni vitu wanapitia. Sasa nimeona Babu Owino alikuwa anapeana basari. Ukiona mpaka polisi vile wanang'ang'ania basari. Kila mtu anateseka. Na sasa ukuja ati wewe ni Kikuyu, wewe ni Jaluo, wewe ni Mluya. Sisi wote ni Wakenya.
Sisi wote tu
Tungoze, nasikia wanasema tuwangoze.
ni kugodha.
Tungoze zaidi.
Ni kuwagodha kuwagodha.
Sawa, next.
So Mr. Speaker, nikimalizia ya mwisho.
Hawala chata.
Sawa, malizia.
Nikimalizia.
Kamera.